Tuko kwenye mashindano ya UMISSETA ngazi ya wilaya.
Haya, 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 sasa asante.
Tutakuwa hapa siku ya leo na siku ya kesho tukiitafuta timu ya wilaya. Mashindano hayo yameanza muda mrefu, yalikuwa ngazi ya shule, shule kwa shule, baadaye kaenda ngazi ya tarafa. Shule zetu zote tumezigawanya katika tarafa tatu. Kwa hiyo yamefanyika kule kwenye tarafa, na leo tarafa tatu zote ziko hapa kwa ajili ya mashindano haya. Kuna wanafunzi zaidi ya 300 hapa. Tunacheza michezo yote. Ninachoamini michezo ni michezo inakwenda sambamba na taaluma. Kwa mwanafunzi ambaye anacheza vizuri, anauweka ubongo wake vizuri tayari kwa ajili ya kupokea darasani. Kwa hiyo huwezi kutenganisha michezo na taaluma. Kwa hiyo hawa watoto watakuwepo hapa, tutawa coach, tutakaa nao tarehe 23 pia tutaiweka timu kambi. Yaani baada ya hapa tutakaa timu kambi ya wilaya sasa, tutainoa tarehe 23 mpaka tarehe 28 mwezi huu ambapo yatakuja mashindano ya mkoa. Mikakati tulionayo si kusubiri UMISSETA tu. Kwa mfano tukianzia kwenye ratiba za shule za kawaida, tuna vipindi vya michezo siku ya Ijumaa. Na ndio maana utakuta Dodoma Jiji mara nyingi tunafanya vizuri kwa sababu tunawahimiza hao walimu wa michezo, wanahimiza michezo hii shuleni kwenye vipindi tu vya kawaida vya mwisho wa wiki. Kwa hiyo huko wanacheza. Sio kwamba ndio wamejifunzia hapa, wana mazoezi, wanacheza kwenye shule zao. Kwa hiyo hapa walivyokuja hapa ni kama kukamilisha tu, kutafuta nani anacheza vizuri zaidi ili tuunde timu. Lakini michezo hii tumekuwa tukihamasisha shuleni kwao. Na walimu wao wanajua hicho, na tuna walimu wa michezo huko shuleni. Kwa michezo yote wanafanya.
Kwa jina mimi naitwa Peter Samuel Titi, ni afisa michezo wa halmashauri ya Jiji la Dodoma. Tuko hapa kwa ajili ya maandalizi ya michezo ya UMISSETA kwa maana ngazi ya mkoa. Kwa michezo ambayo tunaifanya hapa ni michezo ya football wasichana wavulana, alafu netball, kuna basketball wavulana wasichana, kuna handball wasichana wavulana na volleyball wavulana na wasichana. Mwaka jana tulichukua makombe 9 kati ya 12. Kwa hiyo sisi tunakwenda kuyalinda makombe yetu na yale ambayo tuliyapoteza, yale matatu ambayo tuliyapoteza. Kwa lengo sisi kwa kushindana hapa mkoa wa Dodoma hatuna. Sisi msemo wetu ni kule kitaifa. Na tulithibitisha hivyo kwa mwaka jana kwa timu ya football. Tulikuwa washindi watatu kitaifa. Kwa hiyo tulianza maandalizi mazuri. Hata ilitokea katika mkoa wetu wa Dodoma tulikuwa tulina makombe 5 tofauti na miaka mingine yote. Kwa hiyo kimsingi maandalizi sisi wanaanza pale tu tunapomaliza mashindano ya kitaifa, tunaporudi huku kwenye halmashauri zetu ndipo maandalizi yanapoanza. Ndio maana unaona hapa kuna vijana wanacheza vizuri, unaona kuna timu ishaandaliwa.
Naitwa Mwalimu Tumaini, mkuu wa shule sekondari Dodoma. Tunashukuru kwamba tumekuwa na mashindano kuandaa timu ya wilaya ya UMISSETA na imefanya vizuri, tumepata timu bora zaidi. Vijana wetu wa jiji la Dodoma wamefanya vizuri sana, wameshiriki vizuri katika michezo yao. Tunawataka pia hata kwa wale waliochaguliwa wakafanya maandalizi mazuri, timu iweze kufanya vizuri zaidi, na kwa wale waliobaki pia ni kwa sababu ya nafasi tu, lakini wameonyesha kipaji kikubwa sana.
Kwa majina naitwa Mary Aaron, mchezaji wa Fountain Gate Academy. Nimeshiriki mashindano ya UMISSETA, nimechaguliwa ngazi ya wilaya na nimejipanga vizuri kwenda kuchaguliwa tena katika timu ya mkoa Dodoma Jiji. Mashindano haya nimeyafurahia kwa sababu yana ushindani mkubwa na kila mtu anapambana kutafuta nafasi.
Kwa majina naitwa Bwanga Mwinyi Bwanga. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza mimi nasoma shule ya Dodoma Sekondari hapa, kidato cha 4. Nacheza mpira wa mchezo wa football. Nimejiamini ndio maana nimeshiriki toka mwanzo. Nimechaguliwa kwenye mashindano haya, naonyesha uwezo wangu na walimu waliniamini.